Biashara zake.
Kwingineko, mtazamaji, serikali imetoa onyo kali kwa Wakenya wanaotafuta kazi nje ya nchi kufuatia kuongezeka kwa visa vya udanganyifu vinavyohusishwa na mashirika ya usafiri na uajiri chini ya mpango wa uhamaji wa wafanyikazi. Kikosi kazi cha mashirika mbalimbali kilichobuniwa miezi 6 iliyopita tayari kimefichua mamia ya malalamiko, uchunguzi unaoendelea, kesi mahakamani pamoja na mamilioni ya fedha zinazodaiwa kuibwa kutoka kwa wanaotafuta kazi na hata fedha za umma. Ripota wetu Catherine Imuraget anatuletea taarifa zaidi kuhusu matokeo ya uchunguzi huo.
Miezi 6 iliyopita, Wizara ya Wafanyikazi na Ulinzi wa Jamii kwa ushirikiano na Ofisi ya Mwanasheria Mkuu, Mkurugenzi ya Upelelezi wa Jinai DCI pamoja na Ofisi ya Mkurugenzi wa Mashtaka ya Umma ODPP iliunda kikosi kazi maalum cha kukabiliana na udanganyifu ndani ya mpango wa uhamiaji wa wafanyikazi nchini Kenya. Kikosi kazi hicho kilibuniwa kupokea malalamiko, kuchunguza madai na kuhakikisha wahusika wanawajibishwa.
390 cases are under investigation as a result of wananchi visiting the task force and giving their grievances, explaining how they were swindled, how they were conned over a period of time. 15 files have been completed and forwarded to the DPP, and they are waiting scrutiny and permission to charge.
Waziri Alfred Mutua anasema jambo la kushangaza ni kwamba wengi wa watu binafsi na makampuni yanayoshutumiwa kwa kuwalaghai Wakenya hawajasajiliwa na Mamlaka ya Kitaifa ya Uajiri wala kwa msajili wa makampuni.
Some of the individuals, and this is very important to note, some of the individuals whose names or companies have swindled Kenyans are not registered with the National Employment Agency, and some are not even registered with the Bureau of Business Registration. They are not known.
Mutua pia anabainisha kuwa DCI inachunguza madai ya matumizi mabaya ya shilingi milioni 18 zilizotolewa na hazina ya vijana kwa ajili ya kuwawezesha ajira nje ya nchi. Kufuatia hali hiyo, serikali imetoa onyo kali kwa Wakenya wote wanaotafuta kazi nje ya nchi kuwa waangalifu.
The DCI have issued summons to the following individuals who happen to be a husband and wife, who between them are holding 18 million shillings belonging to the government of Kenya through the Youth Fund, which they are vanished with. This is Mr. Vincent Omondi Oyugi, Mr. Vincent Omondi Oyugi, and his wife Rachel Njoki Kariuki.
Tangu utawala wa Kenya Kwanza uingie madarakani, zaidi ya Wakenya 538,000 wamesafiri kwenda kufanya kazi nje ya nchi, huku kati ya watu 450 hadi 500 wakiondoka kila siku, idadi inayotarajiwa kuongezeka. Hata hivyo, visa vya ulaghai wa kuajiriwa vimeongezeka na kuwafanya Wakenya wengi kukwama nje ya nchi baada ya kushawishiwa na ahadi za mishahara minono na maisha bora. Catherine Imuraget, KTN Nairobi.
Na mtazamaji, kufikia hapo nachukua pumziko.